Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin, amma ba'd. Ikhwata al-amajid, tunazidi kushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia kuendelea na darasa letu hili ambalo tusoma kitabu cha Safinatu Najaa, na yanayopatikana ndani yake ni kama yale tunayoyakariri kila wakati, alilmu min ad-dini bidharura, ni mambo ambayo kila Muislamu ambaye ni baligh, aqil, salamatul hawas, na da'wa imemfikia kwa namna iliyokuwa sahihi, kwa maana ya mukallaf bisharia, ni mambo ambayo anawajibika kuyajua na anapoyajua anawajibika kuyatendea kazi. Wiki iliyopita tulikuwa na darasa muhimu ambapo mwenye kitabu alikuwa anatueleza faslun alamatul bulughi thalath, alama za kubalighi, na tukasema albulugh katika lugha ya Kiarabu bimaana wasala, alwusul lughatan, amma istilahan, kwa istilah ya fuqaha wanasema ni quwa, ni nguvu fulani ambayo yamwingilia yule mtoto, wayantakilu biha, ile kuwa akatanakal, akatoka katika marhala ya tufula ila ghairiha, bimaana mukallafu bisharia. Kwa tunaposema mtoto amebalighi hivi sasa, kubalighi katika istilahi ya lugha ya Kiarabu tumeieleza na fuqaha wanasema ni nguvu fulani ambayo yamwingilia yule mtoto akatoka katika marhala ya tufula, utoto, ila marhala ya almukallafu bisharia au muahal bitaklif, mtu ambaye kwamba ni mukallafu bisharia. Lete kiti mzee wangu, simu.
Simu.
Marhaba,
Ni khayr Allah.
mashaallah, jazakumullah khair, Allah ibarik fikum, yakum afia.
Jazakallahu ilaahay ninkan waa ninkii orordayay markii cimri dheer iyo cibaadasan. Halkaanaan ku tukaday geeska.
Marhaba. Kwa hivyo hii ndio maana ya albulugh, na wakatueleza fuqaha wa madhhab ya al-Imam Shafi'i alamatul bulugh thalath, alama za kubalighi ni moja kati ya mambo matatu. Mawili ni ya mvulana na matatu ni ya msichana. Akatueleza kama tulivyoeleza ni tamamu 15 sana fi dhakari wal untha. Jambo la kwanza ni mtoto wa kike ama wa kiume kufika miaka 15, na hii miaka ni luna ama ni alqamaria, kulingana na luna calendar, si January na December, ni Muharram ila Dhulhijja. Na hapa ndipo muhimu sana sisi kuweza kujua takwimu zetu za Kiislamu. Haya ni mambo muhimu sana kujua miezi yetu, na miezi yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj, wakiuliza masahaba na wengi Walikuwa wakimuuliza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tunaona mwezi leo ni mdogo, ni mwembamba, unakuwa mkubwa, unabadilika, mwisho unakuwa full moon. Yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnas, hizi ni nyakati za watu. Kwa hivyo umri wetu unahesabika kwa lunar calendar, ni muhimu sana. Na sasa hivi tuna technology, ukiweka kalenda ya kizungu mara moja, ukipiga hesabu itakwambia wewe umezaliwa lini na mwezi gani, na watoto unaweza kuwapa kalenda hiyo hiyo. Na hata baadhi ya wanazuoni wetu wameona ni karaha, ni makruh unapomuuliza ulizaliwa lini, ukasema mimi nilizaliwa Oktoba, Novemba. Anza kwanza na hesabu ya Kiislamu, kisha unaweza kusema muwafiq, ambayo yafanana au yachukuana na mwezi fulani. Qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj. Kwa hivyo hii miezi pia ni ibada. Ukija kuona pia aya imezungumzia miezi hii katika zile ashhurul hurum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema dhalika dinul qayyim. Hii miezi ndio dinul qayyim, ndio dini iliyokuwa ya sawa. Anayetaka kufunga Ramadhani la budda min hadhihi alahilla, lazima ajue mwandamo wa mwezi. Anayetoa zakatul mal ni lazima ajue mwandamo wa mwezi. Kwa hivyo mwaka alhauli ikimalizika, sio wewe ulikuwa ukitoa Januari ungoje Januari, la, uangalie hesabu yako nisabu imefika katika mwezi gani wa Kiislamu, ili ikizungukwa na mwaka katika lunar calendar utoe kulingana na hesabu zilizowekwa. Kwa hivyo dhalika dinul qayyim. Kwa hivyo na kijana pia kubalighi ni moja katika mambo matatu. Moja yapo ni haya, ni kufika miaka 15 sawia ni mtoto wa kivulana ama mtoto wa kike, na miaka 15 hii ni lunar calendar. Hii ni alama ya kwanza. Alama nyingine wanasema ni al-ihtilam. Al-ihtilam tulieleza sisi wiki iliyopita, ni neno limetokamana na al-hulum, ndoto. Na ndoto tukasema ikiwa ni ndoto ya kutisha mbaya, katika lugha ya Kiarabu wanasema al-hulum, lakini ikiwa ni ndoto nzuri wanasema ar-ru'ya. Na tukataja baadhi ya misamiati iliyotumika katika Qur'an al-Karim, akiwemo Sayyidina Yusuf, inni raaitu ahada ashara kawkaban, bimaana ru'ya. Katika kisa cha al-Isra wal Mi'raj imetumika ar-ru'ya, kwa hivyo ni ndoto nzuri katika lugha ya Kiarabu. Lakini mustalah ya al-fuqaha, al-hulum ni mtoto kuona manii sawa sawa, ameona manii katika usingizi wake, bimaana amelala akajikuta yuko wet, tafsiri yenyewe wanasema wet dreams, au sawa sawa sio usingizi, ameona manii akiwa macho. Kwa hivyo ni sigha ama ni kinaya ya wafuqaha kuwa ihtalama, fulani ameota, maana yake ameona manii, sawia ni mwanamke au ni mwanamume. Kwa hivyo mtoto wa kivulana anaweza kuona haya maji kwa sharti iwe katika sin al-imkan, umri ambao kwamba it is possible yeye kuona manii. Na sin al-imkan wanaeleza wanazuoni ni kuanzia miaka 9 kwenda juu. Kwa hivyo mtoto ambaye hajafika miaka 9 kushuka chini, lau kutonekana alama min alamati al-mani fala ibrata la, haina mazingatiwa, kwa sababu sio kawaida, ni jambo ambalo kwamba si la kawaida. Kulingana na utafiti wa wanazuoni ni kuwa mtoto anapofika miaka 10, miaka 9, sawa ni mvulana au msichana, anaweza kuona wet dreams. Wet dreams, yes, ni usingizi, lakini kinachopendelewa hapa katika lugha ya fuqaha ni kuona manii, mwanamume aone manii au mtoto wa kike aone almanii, lakini katika sin ambayo kwamba ni al-imkan, umri ambao kwamba inamkinika, it's possible yeye kuona hivyo. Ikiwa ni chini ya miaka 9 fala ibrata la.
Hii ni alama ya pili ambapo utakuja kuona wameshikana mvulana na msichana katika umri, mvulana na msichana katika kuona alama za manii. Walhaidhu fil untha, na kuona ada ya kila mwezi kwa mwanamke. Kwa mwanamume hana ada ya kila mwezi. Kwa hivyo msichana anapofika 9 years akaona ada, na huu ni mlango, tukifika mlango huu tutaueleza kwa upana, ni katika matatizo ambayo yawatatiza sana dada zetu, hata wakafika katika daraja wanazuoni wakawa wanasema, na wanazuoni wengi ni fuqaha ambao kwamba ni wanaume, wanasema nahnu rijal la nahidh, sisi wanaume hatuna ada ya mwezi, na wale waliokuwa na ada ya mwezi hawasomi kuangalia ile nature ya maumbile walioumbiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wakatupa sisi matatizo mara mbili, tumsome mwanamke na hatumjui mwanamke. Kwa hivyo ikafika kuna wakati mwanamke anaitwa au damu yake inaitwa damu mustahadha au mushkil, yani ni mtoto wa kike ambaye imechanganyika ile ada yake na ugonjwa. Kwa hivyo yeye siku zote, hakuna siku damu inakatika, yeye siku zote anaona damu. Kwa hivyo hajui lini afunge, lini aswali, na hawezi kupambanua, hawezi kutofautisha kati ya damu hii na damu hii. Huyu ni mtoto wa kike ambaye tuko nao katika mujtama na ni mushkil. Kwa hivyo tukifika katika darasa hili tutalieleza kwa mapana, lakini mtoto wa kike anapofika miaka 9 akaona ada hii, basi ni moja katika alama ya puberty, tayari huyu ashabalighi. Na tumesema umri huu ni sinul imkan. Kwa hivyo akiwa ataona chini ya miaka 8 kushuka chini, huyo la ibrata la, hatoambiwa kuwa ashakuwa mkubwa. Wanawazuoni wa Ahnaf, ambapo ndugu zetu Asian community na Malikia, wameongeza some of the signs katika fiqhi zao, wameongeza baadhi za signs ambazo zina nguvu kiasi fulani, na mimi nimeona nizitaje, ingawa sisi kama madhahabu ya Al-Imam Shafi'i alamatul bulugh thalath, alama za kubalighi ni tatu, lakini tunaishi pia na community ya Asian community. Hizi ni baadhi za dalili zimeelezwa na wanazuoni wao. Kwa hivyo wao wanafikisha katika daraja 5 ambao ni muttafaqun alayh. Kuna daraja zingine wamezieleza wengi, lakini daraja 5 ni muttafaqun alayh. Daraja ya kwanza wanasema ni kumea nywele za siri. Kumea nywele za siri ni moja katika alamatil bulugh, na utakuja kuona kuna baadhi za hadithi zinazoeleza wakati Mtume alipokuwa akiwashika mateka na ikawa lazima kupatikane hukumu. Kwa hivyo utamjua fulani amebaligi kwa sababu gani? Utamjua, hautomjua kwa sababu umeona zile signs tulizozieleza. Hujui pengine umri wake, pengine umri wao ni mdogo, haujaona kama ametokwa na manii. Kwa hivyo it is very impossible kumjua, lakini utajua amebalighi wakati utakapoona nywele za siri zimefanya nini, zimetoka. Na hapo utakuja kuona ndevu zaweza kutoka mapema. Kwa hivyo akitoka na ndevu sio alama ya kubalighi, lakini nywele za siri ni alama za nini? Za kubalighi. Haya wameeleza baadhi ya Malikia na Ahnaf. Wakataja jambo lingine pia muhimu katika alama ya kubalighi, na hii sana naieleza kwa sababu ya wazazi na walezi ambao kwamba ni guardians na walimu ambao wanaketi na hawa vijana. Kuna mengine ni mambo ya siri, hususan mtoto wa kike huwezi kwenda kupekua pekua ujue kweli ameanza ada ama hajaanza ada, ingawa ni mlezi na yule mzazi awe karibu naye ili aweze kutoa al-isafa al-awwaliya, khidma za kwanza, ili kumguide, kwa sababu kuna mambo mengi yanabadilika kwa huyu mtoto na yaweza kuwa pengine kwake ni aibu asiweze kueleza. Kwa hivyo Al-Ahnaf na Malikia wamesema pia harufu ya jasho ya mtoto alobalighi yabadilika, kwa hivyo inakuwa kali. Mtoto wa miaka 8 kushuka chini, kama hana hizi signs, harufu yake ni ya kitoto, na hata pengine mzazi hufurahika akihisi ile harufu ya mwanawe. Wengi utakuja kuona huwashumu. Kushumu si kubusu, kushumu ni kuvuta ile harufu. Ndio maana sisi tunaambiwa mara nyingi tujipake manukato, kwa sababu tunaposalimiana, kuhagiana au kupeana mkono, tunashumu mkono, yani tunavuta harufu nzuri. Lakini wewe kama pengine jasho lako lishachanganya na hauna spray, kwa hivyo mtu akija kukumbatia unamwona huko anabadilisha, na huyu pengine anaambiwa salatul jamaa asihudhurie. Huyu mwenye hali hiyo ambao jasho lake ni kali, huyo anaambiwa sala ya jamaa asihudhurie ili asiwaudhi watu. Ikiwa wewe unajihisi harufu yako kidogo ni kali, usihudhurie sala ya jamaa mpaka wewe ndio ujimwagilie maji, au kama unayo tena mambo ya leo ukajipaka kidogo manukato ukahudhuria katika jalsa. Na unapohudhuria unapata madhambi kwa sababu unawaudhi waumini wanaoswali. Hili la kwenda mpaka yule anayevuta sigara. Kwa ukijua ni mvutaji sigara, lilasaf tuna wengi pale mlangoni, tutakuja kuona mashallah mashallah ale washindana watamaliza saa ngapi, mara Allahu akbar, wako katika, akipiga Allahu akbar jirani yake huku asikia harufu, basi ni hatari. Ukivuta sigara, ni masala nilieleza, hakikisha kabla dakika 5 umesukutua, umepiga mswaki ili uingie katika sala ya jamaa. Lau utaingia ukamuudhi mtu, na hii yaingia kitunguu saumu na chochote ambacho kwamba kina harufu mbaya, isipokuwa lisaim, isipokuwa yule ambaye kwamba harufu ya mdomo wake umesababishwa na kufunga kwake, huyu peke yake ndio tulivyoeleza pia katika baadhi za darasa kuwa harufu yake inafanana na miski kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni baadhi za daraja walizozieleza katika alama zinazoonyesha dalili za huyu mtoto amebalighi, na sisi kama wazazi ni vyema ili tujue huyu mtoto hivi sasa yuko katika umri wa mukallafun bisharia, ameingia katika umri, ni lazima yeye kuswali, ni lazima yeye kufunga, ni lazima yeye katika zile zote zilizoelezwa katika Uislamu ambazo ni Uislamu analazimika yeye kufanya. Yani katika huu umri yeye kuswali anatakana swali khamsu salawat, asiwache hata moja. Ramadhani ikifika afunge yote, bora anazo zile alama. Lakini chini ya hapo miaka 7 tumeeleza ni sinu tamyiz, yeye kwake sala si lazima, lakini inasihi kwa sababu ni mumayiz, akili yake zishachanganya vizuri katika umri wa miaka 7. Kwa hivyo tukaelezwa na hadithi, allimu auladakum salata wa hum abna'u sab'in, wafunzeni watoto wenu sala wakifikia katika umri wa miaka 7. Kwa hivyo miaka 7 kwa mtoto anatekana aanze kupractice swala maa taqa, kwa uwezo wake. Amekuja pengine ameweza kuswali rakaa 2, mafishi mushkila, yuko katika practice paka. Lakini usiwe kama ule mmoja mtu mzima aliingia salatul isha raka 4 akaswali rakaa 2. Kwa hivyo imamu hajatoa salamu, yeye ashatoa salamu, riwaya rakaa 2 za kwanza. Kwa hivyo alipomsikia imamu ameinuka swali rakaa 3 na ya 4, mheshimiwa akasalamu alaykum warahmatullah, asalamu alaykum, akatoka nje. Jamaa anamuuliza, mheshimiwa, una nini bwana? Swala ya isha raka 4. Najua sana, mbona unswali rakaa 2? Habibi, wewe badala unishukuru unaswali rakaa 2. Kuna watu 500 hapa hawajaswali hata rakaa 2. Wewe unasumbuana na mimi naswali rakaa 2. Nishukuru Mungu naswali hizo rakaa 2. Kwa hivyo akishafika sinul bulugha hana tena dharura, lazima. Kwa hivyo alal mukallif, alal walid, ni juu ya yule mzazi na wale walezi na walimu. Mara nyingi nakariri haya mazungumzo kwa sababu watoto wetu tunawapeleka katika custody ya shule.
Kwa hivyo shule, wakati ambao wako na hawa watoto, sawa ni dhuhuri, sawa ni asri, wao ni lazima wahakikishe hawa watoto wameswali ikiwa wako katika umri wa miaka 7, alal walid, na hii wanasema ni fardhun kifaya. Kwa hivyo utakuja kuona mwanamume baba anaingia ndani na hata mama anaingia ndani. Almasul wa kifamilia ni baba, lakini baba akitoka masula ni mwanamke. Kwa hivyo ahakikishe watoto wake wa miaka 7 wamefika wakati wa kuswali, waswali. Wao swala kwao si wajibu, lakini mimi kwangu ni wajibu kuambia, kwa sababu muru auladakum salata wa hum abnau sab'in. Tumetaja sisi wiki iliyopita masail usulia kuwa idha iniqtada al-amru, au jambo linapokuwa ni amri linalotoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, hii wanazuoni wa fiqh wanasema ni wajib. Ikija khitab, iniqtada al-khitab ar-rabbani fi'la shay'in, kufanya kitu, wanawazuoni wanasema madamu kushakuja amri ya Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ama hadithi, hii inaitwa wajib. Wajib ikagawanyika katika sehemu mbili, au amri ikagawanyika katika sehemu mbili, imma iwe ala wajhi ilzam, ambao ni wajib ambao kwamba lazima kila mmoja afanye, au ala wajhi sunna. Sunna ni kitu ambacho kwamba ni amri, sheria imetaka ufanye, na kuna fardhun kifai. Kwa hivyo kwa mzazi ni faradhi ya kutosheleza. Akipatikana mama akamwamrisha mtoto aswali, khalas, baba yuko sawa. Lakini kama hakuswali, mtoto hana dhambi ya kuwa hakuswali, kwa sababu kwake si wajibu. Lakini mzazi ana dhambi kwa nini hajamwamrisha mwanawe kuswali. Wa hakadha. Kwa hivyo katika hapo utakuja kuona yataratabu alayhi, katika msingi huo, madamu anafaa kufundishwa kuswali, tunao at-tahara qabla as-salah, kuna al-qibla, kuna asatr, kuna mambo ambayo kwamba ni ya wajib katika tauhidi, amjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mambo ni wajib katika sira ya Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam, kama wanavyoeleza wanazuoni, amjue Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, amezaliwa mji gani, amezaliwa na nani, mamake na babake ni nani, wa hakadha. Katika mambo ambayo kwamba ameeleza wanazuoni ni wajib sisi kuwafundisha watoto wetu. Na leo kuna vitabu vidogo alhamdulillah, kama Ar-Risalatul Jamia, Risala Al-Jamia nzuri sana, tumefahamu sisi kwa watu wazima waliokuwa wameketi katika hivi viti, kitabu kikisomwa kitambo, ni kitabu muhimu sana watoto wetu nyumbani wasomeshwe, hususan katika hili likizo ndefu ambalo tuko nalo leo. Kabla ya kuingia katika suala la tahara, ni vyema pia tuangalie, manake wengine huona kama pengine suala la fiqhi ni suala la mazungumzo, wakaona ni watu wameketi wanazuoni wakatia story wakatia masharti yao. La, fuqaha wametoa istinbat ya ilmu kutoka katika Qur'ani na sunna za Bwana Muhammad alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo ni zipi dalili zinazoonyesha mtoto akiota? Na tumesema hii ndoto si ndoto amelala tu aka dream, la, ni wet dreams, na sio lazima awe pia amelala, anaweza amekaa na ikawa pengine siku zake zimefika za kutoka zile maji. Kwa hivyo nini alama au dalili katika Qur'ani na Sunna zinazoonyesha ihtilam ni dalili ya kuonyesha kijana ashabalighi? Moja katika dalili ni neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani aliposema, wa idha balagha al-atfalu minkumul hulum falyasta'dhinu. Watoto, tena angalia, hii ni atfal, kwa hivyo tufulia, tunasema early childhood, watoto pengine kindergarten. Idha balagha al-atfalu minkumul hulum, akibalighi akafika katika stage ya al-hulum. Mwenyezi Mungu ametumia neno la al-hulum bimaana al-ihtilam, falyasta'dhinu. Sasa nyumbani kwa baba na mama hawafai kuingia pap, lazima waombe ruhusa katika adabu, kwa sababu huyo mtoto sasa saikolojia yake, bongo lake ni tofauti sasa.
Kuna mambo hafai kuyaona katika umri wake, kwa sababu unaweza kumtocha kiakili, au pengine ukawa unamfunza maadili sio. Sasa ikiwa Qur'ani inaona umuhimu wa kijana anapofika katika umri ya hulum, aidha ni 9 years through the signs that we have explained, au pengine hakupata zile signs, akaona ameingia katika umri wa miaka 15, ni lazima sasa akiingia kwa baba, kwa mama au mtu yoyote mzima au ndugu yake, awe ni mkubwa au mdogo, lazima abishe, lazima abishe. Leo tuna vipindi tuviangalia hivi sasa magharibi, especially 7 p.m. tunajua ni wakati wa habari muhimu sana. Kisha 7:30 vipindi vinaanza. Vile vote ambavyo kwamba mtoto anafaa aombe ruhusa ili mzazi ampe idhini, na istidhan ni thalatha marat. Abishe mara ya kwanza, may come in, jamaa kimya, may come in, jamaa kimya, may come in, mara ya tatu go back, hufai kuingia. Hizi ni adabu. Lakini wewe umewekewa screen sasa, yale mambo ulioruhusiwa ulikatazwa wewe lazima uombe ruhusa, umeletewa katika big screen, watoto wanaangalia, hakuna hata time za kulala. Sisi tunakumbuka katika umri wetu, na haya ni maneno wanayazungumza kila siku. Sisi tulikuwa tuna vipindi vyajulikana, pengine tuibe tena time zajulikana hizo vipindi kama The Bold and the Beautiful, kama wengine washasikia hapa, early 90s tukipanda juu. Ikifika saa 1:30 au saa 2, kwanza vipindi vyenyewe vilikuwa ni kina Mama Kaya hii, vipindi vya kikuchekesha na zina nidhamu, zina tabia, maadili. Ikifika saa 3 khalas, hakuna mtoto utamuona kwenye TV. Na wakati huo pengine mtu amejaliwa TV ni mmoja katika estate, ana black and white TV moja hivi. Jamaa waenda kuangalia kipindi wamalize, wakija kula asha washalala by 8:30, ashafanya homework yake, 9 amelala. Leo mtoto namuona mpaka saa 5 saa 6 za usiku yuko macho. Kile ulichomkataza bana usiingie nyumbani mpaka ubishe, ayaona yote katika screen. Ajua baba na mama wako chumbani wafanya nini, hata kama hakuwaona anaona katika simu. Ndio leo hizi wifi tunazozitumia ndani ya nyumba, wazazi wanatakana wawe na monetization. Madamu mtoto wako ana gadget anatumia, tengeneza kwa namna itakupa indication kuwa mtoto wako anaangalia kitu si cha sawa, na unaweza kuiblock, kwa sababu wewe unaweza kuona umemwekea ulimwengu ajue, kumbe unampoteza. Kwa hivyo sharti katika sharti za Uislamu, mtoto anapofika katika umri wa kubalighi katika those signs that we have explained, wa idha balagha al-atfalu minkum al-hulum falyasta'dhinu. Kwa hivyo yaonyesha hii kama istimbati ya fuqaha ni dalili ya kuonyesha al-ihtilam alama min alamati al-bulugh. Hadithi nyingine ambayo hii ni hadithi pia sisi kama Mashafiia tunatakana tuzungumze, tuieleze kwa mapana. Imepokewa na al-Imam al-Bukhari na imeshereheshwa na mwanachuoni wa Kishafii al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani, al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani. Katika fiqhi kuna mwanachuoni anajulikana Ibn Hajar. Akitajwa katika fiqhi ya madhhabi Imam Shafi'i, maana yake ni Ibn Hajar al-Haytami. Huyo alikuwa ni mufti Shafi'i ya Makka na ameandika vitabu vingi sana. Wajua Makka kabla haijabadilika jina la Saudia, na penginepo kuna wazee wamewahi kushuhudia hata kabla wakati wa mwanzo mwanzo kabla ya tashaddud, ilikuwa Makka katika Al-Kaaba kuna halaka ya kila madhhab. Ikiwa wewe umetoka mfano East Africa, na wengi waliokuwa wakitoka walikuwa wakitoka katika ardhi ya Somali, na wengi walikuwa ni Shawafi, bal ni Sawadul A'zam. Umekwenda wewe watakujua umra uifanye vipi, haji uifanye vipi, unaambiwa ni ingia katika halaka ya Shafiia. Kuna mwanachuoni katika wanazuoni wako ndani ya Makka katika Haramul Makki, anao halaka katika halaka za nini?
za kimadhhabi ya Imam Shafi. Waenda wachukua fatwa. Umekuja wewe ni Hanbali, kunao halaka ya Hanbalia. Umekuja ni Hanafi. Yani yoyote atakayetoka katika ulimwengu kunayo khidma katika madhhabi yake. Basi mambo yakawa yanaenda msobe msobe, zikatolewa zile halaka, ikawa lazima madhhab ni moja. Na nafikiri huyu mmoja aliyekuwa akiswalisha wakati huo alikuwa ni Maliki. Kwa hivyo saa zingine anaweza kuswalisha leo tuswali katika madhhab ya Imam Malik, kesho atakuja imamu anasema leo tutasoma katika madhhab ya Shafi'i, na wako wengi. Kwa hivyo wewe ukiingia katika swala unajua ala madhhab fulani. Kwa hivyo akaja mmoja katika umara ambao walikuwa ni mutashaddiduna kidogo, hakupenda imamu apige bismillah kwa sauti. Kwa hivyo akamnongoneza akamwambia, imami, bismillah usiipige. Akiangalia nyuma ni amir, ni prince, ukipiga shauri yako. Sasa akasema khalas. Alipofika katika wakati wa kusoma aya akasema, inna ata'na sadatana wa kubaraana faadhalluna sabila, sio ya Rabbi, sisi tumewatii sadatana, mabwana wetu na wakubwa wetu, mabosses wetu, my prince, whatever, wakatupoteza. Basi Mwenyezi Mungu wape adhabu mara mbili. Kwa baada ya sala yule amira akamwambia, khali hadhihi alaya jibil basmala, hii aya ulioisoma leo siisome, rudi kule kule upige bismillahir rahmanir rahim. KBN 848P, KBN 848P. Umeziba, tunaomba utuondoshe gari. Kwa hivyo madhehebu yalikuwepo, na alhamdulillah hata hivi karibuni madhahabu kadhaa utakuja kuona kama mfano Said Muhammad Alawi al-Maliki. Huyu ni mwanachuoni aliwahi hata kupita hapa Kenya siku kadhaa. Nafikiri hakukaa sana, lakini mashallah Kenya ilipata bakhti kama transit ya Afrika, wengi wamepita hapa. Kwa hivyo naye alikuwa ni Said Alawi al-Maliki, ni mufti wa Malikia, lakini alikuwa na mapenzi sana na Mashafi wengi sana. Amekuwa amefanya doctorate yake ameifanya ndani ya Egypt, na wengineo kadha wa kadha ambao kwamba tuwajua katika historia. Kwa hivyo hii ni hali ambayo ilikuweko hapo kabla ya atashaddud na kabla ya watu kuanza kupeana majina ambayo tunayasikia leo lilasaf. Dalili nyingine ni hadithi ya Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam aliposema, ghaslu yaumil jumaa wajibun ala kulli muhtalimin. Tafsiri yake ni sahihi, hadithi hii katika Bukhari. Tafsiri yake ni kuwa josho la kila siku ya Ijumaa ni wajib ala kulli muhtalimin, kwa kila aliyebalighi. Lakini sisi Mashafii, ghaslu yaumi aljumaa ni sunna. Kwa nini huku imetajwa wajib na sisi tunasema sunna? Inategemea na siyaq. Madhehebu mengine nafikiri Ahnaf ni wajib, Mahanafi ni wajib, sio? Hanafi kuoga siku ya Ijumaa ni wajib katika Ahnaf, Mahanafi katika Asian community wale wanaofuata madhhabi Abu Hanifa. Okay. Kwa hivyo kuna baadhi kama pengine ni moja katika Ahnaf au Malikia kuoga yaumul Jumaa ni wajib, lakini sisi katika Shafiia ni sunna. Almuhimu, haya ni masala tutakuja kuyazungumza baadaye kwa mapana ili kuweza kuangalia zile tofauti, lakini leno tunalotaka kuliangalia hapa ni ihtilam au alhulum. Kwa hivyo Mtume Muhammad asema kuoga siku ya Ijumaa ni wajib ala kulli muhtalim, na hapo anasema wakati wake unaanza baada salati alfajri, baada salati alfajri mpaka imamu akitoka akishuka katika mimbar. Kwa hivyo wewe baada salati alfajri ukioga unaweza kuoga kwa sunna ya Jumaa hata kama unakwenda zako kazini. Kwa hivyo ukabaki na josho la yaumul Jumaa. Lakini kama unaweza kuoga kabla ya Juma kwa lisali moja, it's better, kwa sababu tumezungumza utakuwa na harufu nzuri wa hakadha. Lakini pengine wewe time uliokuwa nao ni alfajiri.
Tofauti na ghuslu yaumi al-Eid. Taban hii ghuslu yaumi al-Jumaa ni kwa wale watakaoswali Jumaa, kwa wale ambao kwamba watakaoswali Jumaa, sawa ni wanawake ama ni wanaume. Yule ametia nia, mimi yani ni wajibu taban, mimi nitaswali Jumaa. Kwa hivyo mimi madamu nitaswali Jumaa, ni sunna kwangu kuoga yaumil Jumaa, ni josho la siku ya Ijumaa, lakini kwa sharti kuwa huyu bana ni wa kuswali Jumaa. Ama ghuslu yaumil Eid, kuoga siku ya Eid, wakati wake unaanza muntasif al-layl, the midnight. Na midnight pia hii ni tofauti na standard time yetu. Hizi pia pengine wakati wake tutakuja kueleza. Kwa hivyo tukisema mtu atakana asimame thuluthu au thuluthani layl, a third of the night au two third of the night, ule usiku unaanza wapi? Sisi tunaanza usiku kuanzia maghrib. Kwa hivyo bighurubi shams, jua likishazama tayari it's a night. Kwa hivyo inategemea ile night inakwenda vipi kulingana na ghurub na kutoka kwake, fajiri yaingia saa ngapi? Okay, na kila town ina time yake. Kwa hivyo ukiwa Makka mara nyingine time zake ni tofauti. Mnaweza mkaswali nyinyi Isha saa 3 za usiku, na magharibi yenu mashallah inaweza kuja pengine 6 in 6, alafu kaswali saa 3. Kuna gap, inategemea. Kwa hivyo hizi ni nyakati, pengine tukifika kwa wakati wake tutakuja kueleza, hususan katika zile nyakati za swala, midnight ni ipi wa hakadha. Lakini ghuslu yaumil Eid inaanza katika midnight kulingana na fukaha na mahali ulipo. Kwa hivyo si midnight kwa kuwa ni saa 6 za usiku. Waweza kuwa ni saa 6 za usiku na pengine ile midnight haijaanza. Na mara nyingine midnight inaweza kuanza saa 5 za usiku, inaweza kuanza. It depends na zile timing ya ghurub na tuluu alfajri kulingana na timing ya kwako iko vipi. Kwa hivyo yaenda mpaka sala ya Eid au ila yaumil Eid. Na hii ghuslu yaumil Eid sio sharti lazima ni swali Eid. Kwa hivyo hata mwanamke aliyokuwa katika ada yake anaoga yaumil Eid na anaipata hata kama haswali yaumul Eid. Kwa hivyo ghuslu yaumil Eid si sharti ya kuswali, lakini ghuslu yaumil Jumaa ni sharti ya kuswali, upate ile sunna na yaanza wakati wake kuingia alfajiri mpaka sala, mpaka imamu ashuke katika mimba. Jamil. Kwa hivyo hadithi hii utakuja kuona ni dalili inaonyesha kweli mtu anaweza, mtu anaingia katika kubalighi katika umri tulioeleza. Tutatosheka na haya katika suala linalofungamana na kubalighi. Niingie katika suala muhimu leo ambayo ni faslun fi bayani shuruti ijza'i al-istinja bil hajar. Al-istinja katika lugha ya Kiarabu maana yake ni al-qat'u, ni kukata lughatan. Ama al-istinja istilahan maana yake ni kujitahirisha, ni kujisafisha. Sawa, umejisafisha na maji, ambapo maji ni muzili, maji haina shaka. Ukitumia maji katika kujisafisha wewe, haja ndogo ama haja kubwa, ni muzili. Ama bil hajar, wenyewe wanasema ni mukhaffaf, almutahhir almukhaffaf, haiondoshi najisi 100%, inapunguza tu, na inapopunguza kinachobakia sheria imeisamehea. Sikuwa wewe umesafika, lakini kile kinachobakia sheria inaisamehe. Na unao option aidha kutumia maji au kutumia alhajar. Alhajar katika lugha ni mawe, lakini alhajar katika istilah ya lugha ya mafuqaha maana yake ni mambo manne yafuatayo, na ndio masharti yake. Kwa hivyo kile unachokitumia, na hapa sisi tunazungumzia istinja bil hajar. Kwa hivyo lazima iwe ni jamid. Jamid iwe ni kitu kikavu.
Mimi nilisema hizi fiqh sisi tumezisoma Kiswahili. Kwa hivyo I feel very comfortable kuitafsiri Kiswahili. Kisha tutatafuta pengine lugha za Kizungu kufikia malengo ya haraka, lakini nafikiri kavu ni kitu kinaeleweka, ni kitu kikavu. Kikavu bi maana dry. Hii ni sharti ya kwanza. Tunapozungumza hajar tunamaanisha something dry, jamid. Ayakuna tahiran, baada ya kuwa ni dry, jamid, imekauka, iwe ni tahir, isiwe ni najis, iwe ni tahir. Manake mara nyingine unaweza kupambana na choo cha ng'ombe. Kwa wale wanaofuga ng'ombe, leo watoto wetu wengi hata ukiwaambia ng'ombe hawajui ng'ombe ni nini, haziko town tena. Kwa hivyo leo utakuja kuona mashallah wakienda katika orphanage wanaambiwa this is the cow. Kwa hivyo tukienda sisi bucha tunanunua nyama. Subhanallah. Namsikia kijana mmoja anasema sisi tulipokuwa Ulaya hatujui hata mbu, mosquito. Tumekuja kuona mosquito ndani ya Afrika. Okay? Kwa hivyo mambo yanakwenda yakibadilika. Kwa hivyo yule ng'ombe anapotoa haja yake inaweza ikakauka jamid. Lakini je, ni tahir? Na ndio katika madhhabi ya Imamu Shafi'i hata choo cha mnyama, hata choo cha ndege ni najis madamu kimetoka katika zile njia zake. Kwa hivyo ina maana ikiwa ni najis ni haramu hata kuuza. Ndio hata swali nzuri lilikuja juzi, bwana anasema mimi nimeenda katika nchi si ya Kiislamu, kwa hivyo hawa jamaa si Waislamu, je, naweza kuuza pombe? Pombe sisi katika Uislamu ni najis, na najis inapokuwa ni najis ni haram kuitumia kwa sababu ni najis, na ni haramu kuiuza kwa sababu si biashara. Kwa hivyo hii inakuja paka kadhia inayofungamana na damu tunapofanya donation of the blood. Je, unaruhusiwa kuuza damu? Hauruhusiwi, kwa sababu damu asili yake yenyewe ni najis. Na katika yale tuliyoyajibu katika masala ya donation of the organs wiki iliyopita tulijibu pia, inaingia kuwa ikiwa utadonate na haina madhara, miongoni mwa masharti yake ni kutouza. Na leo tuna donate mara nyingi, ingawa haya maswali tutakana tuulizane sana. Donation of the blood every corner. Lakini mmoja anakuwa mgonjwa, anakwenda hospitali, anahitajia damu, daktari anamwandikia ya kuuzwa. Nani ameiuza hii damu? Damu hii umeitoa wapi? Ukija kuangalia hata sheria zetu sisi za kigovernment za Kikenya haziruhusu. Lakini leo tutoke hapa, we are donating blood, lakini at the end of the time tuna donate, tunampa nani, kwa ajili ya nini? Ni vizuri kutoa mchango wa damu, lakini unampa nani damu kwa madhumuni gani? Je, zile damu zinakwenda kuwasaidia wanaostahiki ama watu wasiostahiki? Anaweza kuchukua dhamana yule anayechukua donation of the blood kuwa have no worry, damu hii itakwenda kusaidia umma. Kama anachukua dhamana khalas, lakini una haki wewe unaidonate. Si udonate tu kwa sababu ni insania, it's humanity. Lazima uwe na questions. Mimi na donate damu yangu, yes. Kwa nini? Tunapeleka kwa nani? Mimi nina hakika gani kuwa damu yangu haitouzwa? Na yarudi pale pale kuwa ni najis. Okay? Haya ni masala pia tutakuja kueleza katika vile viwango tutakapoingia katika mlango wa tahara na najis, tutakuja kueleza kwa mapana. Kwa hivyo lazima kile kiungo unachotumia katika kujitahirisha, lugha iliyotumika ni hajar, lakini tafsiri yake ni kitu kiwe kikavu na isiwe ni najis, kama choo ya mnyama mfano, au choo ya kiumbe yoyote kule imekauka, naam, lakini ni najis, huwezi kuitumia katika kufanya al-istinja'u bil hajar. Sharti nyingine ayakuna qali'an. Kwa hivyo hata kama tutatumia lugha la jiwe ama mawe ama stone, kwa lugha tunaoipenda sisi, lile jiwe liwe na sifa ya kuwa inaweza iqla. Iqla ni kuwa inaweza kufyonza ile haja. Hapa nataka munisikize, hizi mustalahat nazitumia ndio utakuja kuona Jawabu inakuja baadaye. Je, tunapostanji kwa hajar tunastanji ilivyo ama hatustanji inavyopaswa? Mswahili akitaka kukutoa katika dhamana ya ubinadamu, akuone wewe hauna maana yoyote, anasema wewe hata haujui kutamba. Na kama nilivyosema, lugha ya Kiswahili ina mchango mkubwa sana katika kusambaza Uislamu. Kwa maana Waswahili walikuwa wafahamu vizuri sana bimaana al-istinja, na hili tulilizungumza. Ukifika katika daraja hiyo, wenyewe wanakuambia mstaarabu, yani civilist. Umekuwa mstaarabu kwa kuwa sasa mashallah unazo zile adabu za kuingia haja, unajua namna ya kujisafisha. Kwa hivyo wewe umekuwa mstaarabu, na huu ustaarabu ni kalima arabia, bimaana istaaraba. Ndio wakati wa zamani nilikuwa nasema huwa ameshaingia dini ya Waarabu. Sasa ilipokuwa inatoka upande wa coast, huyu ashakuwa Mswahili. Sasa inakuwa huyu ashakuwa sasa Msomali, huyu ashakuwa kadha wa kadha. Na haya majina kwa hakika yanatumika, yana divide. Tulitoa hapa khutba katika masala ya wahda, lakini lazima tujifakhiri sisi na culture zetu na pia kutatua yale mambo ambayo kwamba hayaeleweki katika mujtama. Kwa hivyo lazima iwe ni qali'an ay yakuna ghaira muhtaramin, iwe kile chombo utakachokitumia kisiwe kina hishma katika sheria. Yani huwezi kutumia wewe kurasa za daftari zimeandikwa ndani yake elimu ya Kiislamu, tayari kishatumika. Mimi kitabu hichi nishaandika bismillah, ile karatasi hata kama nitafuta bismillahir rahmanir rahim, ile karatasi tayari ishakuwa ni musharraf. Wanasema hata gombo cover ya Qur'an pengine haijaandikwa chochote, okay, Qur'ani ile cover yake ikapasuka ikakatika, ikawa Qur'an iko kando na cover iko kando. Huwezi kuitumia ile cover kwa sababu ya suhba. Before then ilikuwa ni jirani ya Qur'ani. Kwa hivyo wewe ukiona lazima uibusu uiweke katika shelf juu, isikae chini, kwa sababu ilikuwa na musahaba. Kwa hivyo hivi ni vitu ambavyo kwamba ni muhtaram, ni musharraf, huwezi kutumia katika kufanya al-istinja'u bil hajar. Kwa maana haya niliyoeleza, kwa hivyo tishu yaingia ndani, ingawa tishu lughatan laysa bihajar, kilugha tishu huwezi kuita ni jiwe, lakini kwa hizi sifa tulizozieleza ni jamid, naam, ni tahir, je ni kavu, ni tahara, inaweza iqla, kunyonya ule uchafu. Na hapa muelewe vizuri, ni kunyonya, si kufuta. Hili lieleweke vizuri. Unapokwenda kufanya al-istinja'u bil hajar, maanake unapofuta yanakili, ina transfer ile najisi kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine, na ukifanya hivyo yale masharti tayari yashaondoka, wewe lazima utumie maji. Sio, mnanielewa hapo? Si mmenifahamu ndugu zangu, sio? Kwa hivyo mtu anapokwenda kufanya al-istinja bil hajar akatumia pengine tissue paper, sheria imempa ni kuiweka ile tissue paper ikanyonya. Ikishanyonya kwa mara ya kwanza utupe, utumie mara ya pili, uhakikishe ile sehemu sasa, akili yako wewe haukupewa na sheria, uhakikishe kama imetoka kweli, ni bongo lako, akili ionyeshe kuwa kweli imemalizika. Ikiwa imemalizika khalas, wewe utakuwa tayari ushafanya tahara mukhaffaf. Tahara yako tayari ni tahara ambayo kwamba imekhafifisha, imepunguza tu, lakini kwa sharti kufuta, ni uweke kitu ambacho kwamba kinaweza kufanya nini. Kwa hivyo sisi tunapokwenda kufanya al-istinja, utakuja kuona mara nyingi hatufati njia iliyokuwa sahihi. Na hapa wanaeleza baadhi ya wanazuoni, na ndio fiqh ilivyoeleza, ni kuwa kile kinachotoka kiwe ni mulawath au mulawith. Mulawith ni iwe ni maji maji.
iwe ni maji maji. Mfano, mtu leo kama atakwenda haja ndogo, na katika haja ndogo yake badala ya kutoka mikojo, haja zile ndogo, ukatoka pengine mawe au jiwe, kutoka jiwe hivi, na jiwe lenyewe halikusuhubiana na lolote, la damu wala chochote. Kwa hivyo ikatoka, wewe hauna haja ya alistinja bil hajar, haina, kwa sababu ile sifa ya kuwa utaweka itavuta hakuna. Kwa hivyo wewe hapa ni mawili, ima ukae hivyo ama uende ukajioshe na nini, na maji, kujitoa katika shaka. Okay? Kwa hivyo ina maana kile kinachotakikana kutoka ni kitu kidogo, ni mulawith, yani kina mpako, kinaweza kutoka, ni maji maji, si kavu sana, na iwe ile njia, nisikize vizuri, ile njia inayopitia tunaitia sabilain. Na nilisema tukifika katika darasa hii nitajitahidi kuwa na lugha za kistaarabu, ingawa ni lugha inatakikana iwe wazi ili watu waelewe. Zile njia mbili zilizotumika katika lugha ya kifiqhi ambazo ni njia za alhadath, kutumia haja kubwa au ndogo, isiwe kile kitakachotoka kitapaka sehemu nyingine tofauti na mahala inafaa kutoka. Pengine mtu anakatwa na tumbo, nasema anaendesha. Kwa hivyo hali yake ya kutoa haja, haja ile haikutoka tu katika ile njia peke yake, bali ikapaka sehemu nyingine zaidi ya ile njia. Huyu hafai kufanya alistinja, huyu lazima aoshe. Alistinja bilma, alistinja bilhajar la yakfi, haitoshelezi wala la yajuz, haipiti. Huyu lazima atumie maji. Sijui umeelewa? Kwa hivyo si yoyote anaingia tu pale ndani anaweza kudecide waidha kutumia kwa alhajar alijzau bilhajar au nyingine. Wewe ukiona hali yako ni hiyo, ujue wewe lazima utumie maji. Tayib, katika hayo tulioeleza ni kuwa kile kinachotoka lazima kiwe ni maji maji, na ikiwa kitatoka katika mipaka ya matokeo yake, kwa maana pengine imetoka kwa force na pengine tumbo lako limekorogeka ikakuchafua zaidi ya makhraj, wewe ujue istinja bil hajar haiswihi kwako, na kama utatumia pengine utumie kufuta tu, lazima utumie maji. Haya nafikiri atakuwa yameeleweka. Na waalla yajufa, ile haja usisubiri kakauka, ili alijzau bil hajar ipite, lazima ile haja isiwe imekauka. Wa alla yantakila, kama tulivyosema, isitoke sehemu kwenda sehemu nyingine. Hata kama utatumia hiyo tuliozungumza ni tissue paper, ikiwa utatumia kujifuta, ambapo kujifuta ni kama kutransfer, kuitoa sehemu kupeleka sehemu, ikakuingia katika mwili sehemu nyingine, pia hii italazimika, lazima uoge. Haya nafikiri nimeeleza, na nitapenda nitaje baadhi za adabu, alafu kama kutakuwa kuna dakika chache tuwape ndugu zetu waulize maswali. Katika adabu, moja katika adabu za haja, aidha haja kubwa au haja ndogo, ni kuwa unapokwenda katika qadhaul haja. Leo alhamdulillah tuna vyoo. Vile vyoo havifai vielekee qibla, wala havifai istidbari alqibla. Hapa itawahusu sana wengi wanaojenga misikiti na masharti yake, kuwa vyoo vyenu vinalazimika kuwa visielekee qibla, yani mtu akiingia katika choo asiwe ameelekea qibla, na pia isiwe akiingia kwenye choo mgongo wake umeelekea qibla. Kwa hivyo iwe ingie huku mashrik na maghrib, isielekee. Hizi moja katika adabu. Adabu nyingine ni kuwa unapoingia katika haja hizi, tunawasubiri watoto wadogo ndio wanaosoma, lakini sisi tukishakuwa watu wakubwa hatuna tena. Kwa hivyo a'udhu billahi minal khubuthi wal khaba'ith, ni bahari, maneno marefu yameelezwa na wanazuoni. Kwa hivyo unajilinda wewe minal khubuthi wal khaba'ith, na ni viumbe vibaya katika upenda kujificha katika Sehemu palipokuwa na haja. Ukiingia sehemu kama hiyo utangulize mguu wako wa kushoto, na ukitoka utoke na mguu wako wa kulia. Ukiingia usiingie na chochote ambacho kwamba ni muadham, yani chochote ambacho kwamba kina jina la Mwenyezi Mungu au jina la Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kama mushaf, Qur'ani, hufai kuingia nayo. Lakini leo tuna simu, simu ina Qur'ani ndani, kwa hivyo make sure screen. Na hapa ni masala tutakuja kuyazungumza baadaye katika kadhaya muasira, ni kuwa Qur'ani ukiifungua kwenye simu, skrini yako ikaonyesha Qur'an, kwa hivyo wewe lazima uwe na udhu wakati huu. Ukitumia umeshika sasa hiyo screen sasa ni kama sasa umeshika Qur'an. Kwa hivyo kugusa, kupeleka page nyingine, kugusa, lazima uwe na alwudhu, uwe na tahara. Ukitaka kutoka uingie katika, ndio sasa unaweza kuingia chooni. Lakini mtu screen yake iko na aya za Qur'ani, au pengine ameweka mtu screen saver, inaitwa screen protector au screen saver. Screen saver yake mashallah ameweka pengine Qur'ani wa hakadha, basi lazima ile Qur'ani au simu iweke mahali ambapo haitaonekana ukiwa katika haja yako ndogo au kubwa. Ni sunna vile vile kuvaa viatu na kuingia katika haja. Ni sunna kufinika kichwa chako, na haya yote utakuja kuona ni hadithi zipo, kama mfano Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu anasema katika maneno yake, ya ayuha nas fa inni la ziltu idha ataitu alkhalaa ughatti ra'si istihyaa min Allah au istihyaa min rabbi, enyi watu, mimi sikuacha kuwa kila nikiingia katika mahala pa kukidhi haja yangu nafinika kichwa changu kumuonea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haya. Katika sunna nyingine ni kuwa mtu anapoingia katika haja, akimaliza haja yake, sawa ni haja kubwa au haja ndogo, afanye al-istibra. Al-istibra kidogo, kisha jua umemaliza. Wazee wetu utawasikia mara nyingi ni wanakohoa kidogo chooni. Manake kama ile pipe haijamalizika haja, unasafisha. Kwa hivyo ukijitahirisha, ukiinuka wewe hakuna kitu kinateremka kutoka katika zile pipe. Kwa hivyo ni sunna. Na katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, alikuja akapita akapata kaburi mbili mbele yake, akaambia masahaba hawa wawili wanaadhibiwa, na hawaadhibiwi kwa makosa makubwa sana. Hadha kana yamshi bin namima, huyu mmoja alikuwa ni mchongeshaji, anawakosanisha watu kwa maneno. Wa hadha, na huyu wa pili, kana la yastabra'u min albauli, alikuwa hasafishi pipe yake baada ya kwenda haja ndogo. Hizi ni katika baadhi za sunna katika kukidhi haja, na ninataraji nitakuwa nimefikisha ujumbe wa suala kama hili. Kwa hivyo inshallah taala wiki inayokuja pengine sitokuwepo, nitakuwa niko katika safari. Kwa hivyo we'll have a break. Inshallah wiki hiyo nyingine ikija tutaingia katika alwudhu, na katika suala la alwudhu nitapenda tuangalie maji kwanza kabla ya kutawadha, na inshallah taala Mwenyezi Mungu atatujalia kila la kheri. Na kama kuna dakika 5 zimebakia, kuna mtu ana swali anaruhusiwa kuuliza swali 5 minutes inshallah taala. Katika mada nafikiri wiki jana tukuwapa nafasi, lakini kama mtu ana mada ya wiki jana ruhusa, anaweza kuuliza swali. Naam, kuna mtu ana swali? Kama hamna swali mimi nitawauliza. Basi itosheleze basi kwa leo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhairi lilkhairi wa a'anahum alayhi wafiqna lima tuhibbuhu wa tardha wa a'inna alayhi. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana وزدنا علما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Hii ni An-Nisaa TV.